Huyu anasema hai KAMGISHA Poreti by Priya nani nani? Priya from wapi huko Kilimahewa. Japo umeandika kwa kifupi, andika vizuri niweze kukupata. Huyu anasema anatamani KAMGISHA aongee Kiruga kama anavyokuwa anatuchekesha kidogo. Tujue kama ni yeye kweli. Haya, asante sana.
Yeah, njao kuna aba, yani malitwage. Malitwage na jo kuna aba. Bana nya ndimuaya, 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 ndimuaya. Imbenda muno ninye wenene tali yokopi.
Oh yeah. Grace kutokea Geita, KAMGISHA ana umri gani? Halafu leo nimemaliza kutazama movie yake, alikuwa na bwana chumvi nyingi.
Ah, umri wangu sio mkubwa sana, sio nishafika 30, niko kwenye chini ya 20, kwa hiyo 30, I mean 20 kwenda hadi 30. Humo ndo nachezea katikati.
Oh yes. Bwana KAMGISHA, tuja kuona kwenye jambo la taifa bwana. Ilikuwa ni ngumu au ni muda? Tuja kuona pale ukimwaga pesa, mtoto wetu amezaliwa taifa, mtoto wa Diamond.
Ah, mtoto wa Diamond. Sasa hiyo kidogo mimi ilinikuta niko Zanzibar. Nikuta niko Zanzibar, alafu moja ya watu ambao mimi ni mashabiki zangu sana ni Diamond Platnumz. Unajua pia tushawahi kurushaga kwenye televisheni yake kipindi kinaitwa nani? Nini nini? Kichwa kimekuwa na mambo mengi hiki. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunakirusha pale.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nafasi ya kwenda hospitalini sikuipata, lakini kwenye 40 nitakuwepo. Lakini tofauti na hilo pia kwenye ana nani yake ile ya baba mnanionaje au
Oh, yeah, yeah, yeah.
tuna mnanifanyeje, unajua. Pia tutashare majambo.
Oh, yeah.
Jambo la kitaifa lazima uwepo. Kwa hiyo sehemu hizo ndo sehemu zetu ambazo tuna jichanganya changanya humo.
Najichanganya. Oh yes. Bwana, swali la mwisho kabisa, ugumu wa kufanya kazi na Mkojani ulikuwa wapi?
Ndio. Ugumu ulikuja kwamba kwanza kabisa ile bwana mkubwa mimi ni shabiki yake hadi kesho. Tofauti na kutofanya kazi, lakini mimi ni shabiki yake sana. Yule bwana mkubwa, ogopa unafanya kazi na mtu ambaye ulikuwa na ndoto naye kichwani, alafu ni shabiki yake, yani shabiki kindakindaki. Kwa hiyo mimi ugumu ulikuwa kwenye kucheka, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunazinguana sana location. Yaani kishuti naye, anacheka sana sana. Ndio huo ugumu tu ambao nilikuwa naupata. Lakini uzuri wake pia ni mtu ambaye alikuwa haweki vitu rohoni.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye kanyooka, bwana Shebby umenizingua hapa. Umenizingua. Bwana hivi kiko hivi, kinaenda hivi.
Kinaenda. Oh, yeah.
Si umeelewa? Kwa hivyo.
Oh yes. Bwana, tukushukuru sana KAMGISHA kujoin ndani ya Love Patrol kwa heshima kubwa.
Asante.
Bwana, shukran sana. Nakwambia wana Bukoba wana sasa hivi kuna kama ulikuwa hujui, kuna sora hizi zinaitwa sora, wananunua VTV.
Asante. Mimi
Kuna kampuni fulani sitaki kuitaja, wanakuwa wanatazama sana movie zako kwenye viflash ya KAMGISHA, na mimi nimeanza kufuatilia kipindi hicho, oh, KAMGISHA.
Ndio. Yeah.
Wanafuatilia sana. Unawaambia nini ambao wote wanakufuatilia?
Mimi niseme kwanza ni nawapenda sana. Nawapenda sana na bado nahitaji support kubwa sana kutoka nyumbani. Kwa sababu njia nzuri ninaanzia nyumbani.
Oh, yeah.
Napenda support kubwa sana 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 kutoka nyumbani. Watu wengi mimi walikuwa wajuagi kama mimi ni Mwaya. Na jina la KAMGISHA walijua natumia tu. Lakini walikuja kujua mimi ni Mwaya baada ya kuanza kushuti na brother Karokora hapa na Kaisiki.
Yes.
Ndio watu wakaja, ah, huyu mwamba kumbe Mwaya kweli. Si umeelewa? Kwa pia hiyo ikanipa nguvu ya kuwa tunafanya ya nyumbani, kutambulisha kwanza mimi kitu ambacho tulikuwa tunapigana, vita ambayo tunapigana sasa hivi mimi na bwana Karokora ni kutambulisha mkoa wa Kagera. Baada ya hapo tuna vivutio vingi sana kwenye mkoa wetu. Umeelewa? Ambavyo sisi tunavijua. Yaani tukiingia chimbo tunajua tunafanya kitu fulani fulani fulani. Kwa hiyo inatupa nguvu. Klipu zetu unaona kwamba zinatembea. Na nchi ambayo inaongoza kuangalia klipu zetu ni Uingereza.
Uingereza, Marekani, waya wengi kule.
Oh.
Ni wengi, ndo nchi hata nikuonyesha dashboard ndo nchi ambazo zinaongoza. Nafuata huku Tanzania wapi wapi. So umeelewa. Kwa kuna watu ambao wanamiss vile vitu. Kuna watu wanamiss nyungu, sijui vitu gani hivyo. So umeelewa. Kwa hiyo mimi ni washukuru, waendelee kunisapoti, na ambaye hajanifollow kwenye akaunti zangu, kwenye akaunti yangu ya Instagram natumia Kamugisha_G. TikTok ni Kamugisha_G1, Facebook ni Kamugisha Rwiza. Lakini kikubwa zaidi ambacho nawaomba wana Kagera pia, mimi nadhani matangazo yamekuwa ni makubwa sana ya kuhusu issue zima ya 8/8. Na waomba waweze kufika hiyo tarehe 8 ambayo ni Jumamosi, waje waone kile ambacho vijana wao, watoto wao, wajukuu wao, kaka zao, wadogo zao tunachokifanya ni kipi. Waje wafurahi, wacheke, waenjoy, wajifunze vitu vingi kutoka kwetu. Kwa hilo ndo la kuambia, na nipende kuwatakia usiku mwema.
Hii ni Love Patrol.